Ilikuwa ni jioni ya kihistoria ambapo Simba alifanikiwa kutinga hatua ya makundi mnamo mwaka 2018, ikiwa ni tarehe ya 23 mwezi wa 12, na Simba iliweza kuandika historia mpya pale Msimbazi baada ya kutinga hatua ya makundi ya michuano ya CAF. Baraka Mpenja ambaye kipindi hicho pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakivutia watu wengi pindi anapotangaza mpira, aliweza kutamka maneno haya. Anasema, maajabu, maajabu, maajabu. Haya ni maajabu. Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba haendi hatua ya makundi? Yuko wapi wewe unayeteseka? Haya ni maneno ambayo alitangaza Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV. Ilikuwa ni tarehe ya 23 mwezi wa 12 mwaka 2018. Bao la tatu la Triple C mwamba wa Lusaka, goli dhabibu lilomfanya Baraka Mpenja kutema maneno hayo hapo juu hadharani tena pale Benjamin Mkapa, na ni moja kati ya tukio ambalo litakumbukwa na heshima ya Clatous Chota Chama. Kwenye kikosi ambacho unachokitazama hapo ni wachezaji wanne pekee waliosalia kwenye kikosi cha sasa walioanza mchezo ule. Simba dume kweli kweli, Simba ya Uchebe. Hapo namuona kuna Clatous Chota Chama ndiye ambaye yuko Simba, Mohamed Hussein Tshabalala bado yupo Simba kama captain, John Raphael Bocco akiwa anafundisha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, na Aish Manula ambaye sasa hivi anaugulia bado hajaweza kurejea kwenye hali yake ile ambayo tunamjua kama Air Manula. Ni kitu gani ambacho nakikumbuka siku ile ya tarehe 23 mwezi wa 12? Basi pia unaweza kushare na sisi hapo upande wa comment. Langu jina Ali Mshana, sina la ziada. Asante na kwa heri.